Asante. Kwa majina naitwa Dickson Matata, mimi ni sehemu ya jopo la na wenzangu akina Deo na wengineo ambao hawako hapa. Kama mnavyofahamu, kwanza leo kuna kesi mbili zinazoendelea dhidi ya Chadema. Kuna kesi ya Tundu Antipas Lissu ambayo ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambayo inaendelea kama ambavyo niliwabrief jana, lakini pia kuna kesi ya kuhusu mgawanyo wa mali ambayo iko kwa Jaji Mwanga ambayo tunavyozungumza na nyie saizi iko inaendelea. Kwa hiyo tutakapomaliza sisi kuwabrief tutaenda kuendelea na kesi ile baada ya kumaliza hii ya Tundu Lissu. Kwa kimsingi kama jana ambavyo niliwabrief ndugu waandishi wa habari kwamba tangu jana na juzi tulikuwa tunasikiliza pingamizi ambalo alileta Tundu Lissu akipinga utaratibu ambao ulifanyika kule kwenye Komito Court, yani kwenye kesi ya, kwenye mahakama ya ukabidhi. Sasa juzi na jana ilikuwa inaendelea, na kama mnakumbuka juzi alifanya mawasilisho Tundu Lissu, na alipomaliza jana wakaanza upande wa serikali kujibu mawasilisho yake, na leo asubuhi wamemalizia na ameanza Lissu kufanya mawasilisho ya mwisho. Yaani ukiweka pingamizi wewe unaanza kwanza unafanya wasilisho la kwanza, alafu wanakuja wao wanajibu upande wa serikali, wakimaliza unakuja unafanya majumuisho. Kwa hiyo leo baada ya upande wa serikali kumaliza asubuhi, Lissu ameanza kufanya majumuisho, lakini hajamaliza kwa sababu ana majumuisho marefu ambayo pia yanahitaji kupitia kesi mbalimbali ambazo upande wa jamhuri wamezileta ili naye azisome, kwa sababu amepewa leo tu hizo kesi ni nyingi na hakuwa na muda wa kuzisoma, kwa ameomba akazisome alafu kesho atakuja kumalizia kuzijibu. Kwa hiyo kimsingi ni bado swala la uwasilishaji wa hoja juu ya pingamizi la Tundu Lissu unaendelea na utaisha kesho tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2025, ambapo kesi itakuja saa 3 kamili asubuhi kuendelea. Kimsingi leo amefanya mawasilisho mengi, lakini kikubwa alikuwa anasisitiza kwamba kwa mujibu wa sheria ambayo inaitwa the Presidential Affairs Act, rais hazuiliwi, hana kinga ya kuja kuwa shahidi mahakamani. Ana kinga kwa mujibu wa katiba ibara ya 46 ya kutokushtakiwa kwa makosa yoyote anayoyafanya ya jinai au ya madai akiwa madarakani. Lakini ikiwa ni kwenye swala la kuja kutoa ushahidi, bado anawajibika kuja kutoa ushahidi, isipokuwa tu halazimishwi. Kwa mujibu wa sheria inasema hatolazimishwa. Kwa hiyo akipewa na akaona ana haja ya kuja kutoa ushahidi anaweza kuja. Hicho ndicho alichokuwa akizidi kusisitiza kwamba anashangaa sasa ni kwa nini alipokuwa mahakama ya Komito, yani kule Kisutu, walikataa kuandika watu ambao yeye alikuwa anataka waje kuwa mashahidi wake. Kwa kile ni kinyume, kitendo hicho ni kinyume na sheria. Asante.
Jambo ambalo nataka ufafanue, tunatengeneza sintofahamu. Kesi hii ya Lissu inaongozwa na majaji watatu na watu inafahamika kama pengine kesi ya kikatiba inaweza ikawa iko hivyo, na hii sio ya kikatiba. Nini kilichopo kuhusiana na hili kwenye mwisho?
Asante sana. Ni kweli kwamba kesi za kikatiba huwa zinaongozwa na majaji watatu, yani jopo la majaji watatu. La sasa swali lako unaniuliza ni kwa nini kesi ya uhaini imekuwa na majaji watatu. Kwanza niseme kabla ya kufanya marekebisho ya sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai mwaka 82, ambapo pia kama unakumbuka mwaka 83 kulikuwa na kesi ya uhaini ilianza kusikilizwa, lakini wale waliosikilizwa kwenye hiyo kesi ya uhaini walikamatwa kabla ya mwaka 83, 1983. Sasa mwaka 82 kulikuwa na kifungu kabisa kwenye sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai.
Ambacho kilikuwa ni kifungu cha 19 kifungu kidogo cha pili C kilikuwa kinasema kwamba kwenye kusikiliza kesi za uhaini itakuwa ni jopo la majaji watatu. Sasa baada ya hapo kilifutwa kile kifungu, na ukisoma kwenye sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, yani CPA, Criminal Procedure Act ya sasa, hakuna hicho kifungu. Lakini sasa sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai inatoa pia mamlaka kwa jaji mkuu kuweza kutengeneza kanuni mbalimbali. Sio tu kanuni hiyo CPR, lakini pia hata pia tunaita the Judicature and Application of Laws Act inatoa pia mamlaka kwa jaji mkuu kuweza kutengeneza kanuni. Sasa tarehe 5 Septemba mwaka huu jaji mkuu wa sasa George Masatu ametengeneza kanuni mpya na kuzitangaza kwenye gazeti la serikali, ambapo anaruhusiwa chini ya kifungu cha 4 kuweza kutengeneza jopo la majaji kuweza kusikiliza kesi fulani kutokana na kuangalia umuhimu wa kesi hiyo au uzito na utata wa kesi yenyewe. Kwa hiyo sasa nafikiri kwa mamlaka hayo jaji mkuu wa sasa George Masatu ameona kesi hii inafaa kuongozwa na majaji watatu. Kumbuke kanuni hazisemi majaji wangapi, isipokuwa inataka ukishasema kuna jopo la majaji maana yake ni jaji zaidi ya mmoja. Sasa kikanuni kwenye sheria huwa tunatakiwa kuwa na kitu kinaitwa odd number. Yaani kwenye unapotengeneza panel ya wajaji haitakiwi wawe wa namba shufwa, yani 2, 4, 6, inatakiwa iwe 3, 5, 7, 9, ili wanapokuwa wanafanya maamuzi wakiamua kupiga kura ushindi upatikane. Lakini ukiwaweka sawa kwa maana ya 2, wakipiga kura ushindi unaweza ukakosekana, au wakiwa wanne wanaweza wakapiga kura wakajikuta wawili wawili. Kwa hiyo ni lazima uende kwenye odd number. Ndio maana unaona majaji ambao wapo sasa ni watatu, ambao hata ikitokea wanashindana kwenye jambo wakiamua kupiga kura lazima kuna upande utakaoshinda na utakaoshindwa. Nafikiri nimekujibu.
Asante.